Twende kwenye hekaheka ya leo.
Naona bwana, hivi unawajua wale watu ambao hawataki muhali?
Mm.
Kila siku sina tunaongelea hapa mambo ya muhali, watu hawataki matatizo na nini, lakini nimekutana na bibi ambaye kiukweli hataki muhali kweli kweli. Huyu bibi sio nisemeje, lakini labda ni mtu ambaye mwenye ihsani, yani anajua utu, labda niseme hivyo, pengine ndo nitaeleweka au nikiweka maana hiyo itakuwa imeeleweka vizuri. Bibi huyu bwana anaishi maeneo ya Tabata. Inavyosemekana huyu bibi hana mtoto, hajabahatika kuzaa, ni mtu mzima na ni maarufu katika eneo hilo, anaitwa Bijua Lako.
Mm. Okay.
Yani ukifika tu maeneo yako kwa Bijua unapelekwa. Sasa bibi huyu kuna jirani ambaye nafikiri alikuwa amejitolea kumsaidia kwa kila kitu, kwa sababu hana mtoto, yupo tu, kwa alikuwa anamsaidia, yani nikisema kwa kila kitu, yani kula na kila kitu. Sasa huyu bibi juzi kamtania huyo mama ambaye anamsaidia, mambo tu ya utani utani, kamtania mwanao kapotea. Kumbe yule mama alishtuka sana baada ya kuambiwa vile kwamba mwanae kapotea. Unajua mtu anapokuambia mwanao kapotea, yani kidogo kama ilimchanganya.
Eh.
Kwa hiyo kufika nyumbani kwake kuuliza mwanangu amepotea, ambaye mwanao yupo mbona kalala. Kwa hiyo hasira yule mama akaenda kumpiga yule bibi.
Okay.
Bibi mtu mzima, yani nikizungumza bibi bibi.
Sawa.
Bibi mtu mzima, bibi akapigwa, akaumia mkono mpaka ukateuka. Kwa hiyo majirani wakasema kwamba itakuwaje kwa sababu anamsaidia ndio maana anamnyanyasa hivyo, itakuwa unajua tena wananzengo.
Mm.
Haiwezekani, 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 lazima achukuliwe sheria, lazima apelekwe polisi. Umenisoma?
Mm.
Sasa ndio mimi nikawa nimepigiwa simu kwamba bwana Geah, kuna bibi huko kapigwa, kuna mama anamsaidia lakini amempiga na mnyanyasa. Kwa hiyo nimefika pale nikazungumza na bibi kutaka kujua bibi nani alokupiga na kisa ni nini.
Kanipiga lakini mama yake.
Alikupiga nani? Kwa nini?
Ndio hivyo ninavyokuambia, shetani mbaya. Jini likikusimamia na mtu anakufanyia vibweka kila aina.
Anarudi saa ngapi?
Anarudi jioni sana.
Kwani ni mwanao au ni jirani yako tu?
Jirani yangu tunacheka, tunafurahi.
Ulimfanyaje kwani siku hiyo?
Sikumfanya neno lolote, ndio nakwambia ni bahati mbaya. Sasa watu wakanambia, mama jua vipi? Nikamwambia huyu hapa nayo jirani au sivyo? Sasa mimi nende polisi sijui wapi. Tukae kama kawaida. Leo kwake, kesho takuwa kwangu.
Kwa bibi umeamua kumsamehe?
Nimesamehe leo mpaka kesho, kumba Mungu na mtume, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sitaki ubaya. Labda ubaya ni upate mimi, lakini yeye mimi kumfanyia ubaya sitaki. Katika moyo wangu, katika Uislamu wangu sitaki.
Kwa hiyo alikupeleka hospitali?
Akanipeleka hospitali.
Alikupiga tia na mumewe au peke yake?
Peke yake.
Mume wake alikuwa kaenda?
Yuko kazini.
Nikamwambia bibi, ulivyofika hospitali kwani uliambiwaje, umeumiaje?
Nilipofika hospitali nimepimwa, sasa hapana, hapa umeteuka kidogo.
Wakakufunga POP. Na kwingine? Hospitali gani hapo?
Amana.
Mkono ulivimba au ulikuwa unauma?
Ulivimba.
Kwa baada ya kukuona umeumia ndo akakuleta hapa kwako. Akakwambiaje?
Kaomba samahani, jamani, mimi ende hospitali wakatibiwe bibi, manake pale yuko peke yake. Nikimtoa hospitali mamake kamwambia bado umefanya hivyo. Sasa bibi akitoka hospitali ukae nayo hapo umuuguze mwanzo mpaka mwisho.
Umuuguze. Akakubali.
Akakubali.
Una watoto bibi?
Watoto wako mbali mbali huko, wengine wameolewa, wengine wako huko. Watoto wa ndugu.
Watoto wa ndugu. Kwa hiyo walipokuja wao wamesemaje?
Mimi nimewaambia, akasema basi kama we mwenyewe uko radhi basi sasa sisi tufanye. Anasema ndo kazi ya ndo dunia.
Na kweli ndo dunia.
Mwanzo akikufanyia ubaya wewe usimlipie ubaya. Na mimi niko radhi leo mpaka kesho kuomba Mungu kwa mimi Asha Shabani. Sina kinyongo nayo, sina rohoni mwangu kumfanyia ubaya, sijui nini hata. Naomba nipone basi.
Kwa shughuli zako nyingine zote zimesimama.
Sina shughuli, nakaa pale kibandani pangu.
Kwa hiyo ndo anakusaidia.
Sio mwaka huu tu, toka miaka hiyo huu. Ndio nikakwambia sijui shetani gani aliyompata huyu bibi.
Amekupiga nani hapo mkononi?
Nani ile nini ile?
Fagio.
Ile mifagio ya burashi.
Bibi kapigwa fagio mpaka mkono umeteuka.
Kwa hiyo bibi watu kakaa chini tu anampiga kama anapiga nini?
Kampiga, na ndio maana wananzengo kwa wamekuja juu kwamba haiwezekani, haikubaliki. Bibi mwenyewe hataki kama unavyomsikia. Anakwambia mimi nimeshamsamehe na ameshaniomba msamaha, mimi nimemsamehe, mimi sitaki ubaya tena na mtu na nini na nini. Lakini wananzengo wanakwambia itakuwaje? Na bibi anasema mwenyewe ashaombwa msamaha na huyo mtu.
Ndio kaja kule na watu wamekaa hapo, jamani, mimi namuomba samahani, tukae kama zamani, yani tusifanye. Mimi wallahi naapa, kama wewe Mkristo kama Islamu, hapa na hapa na uso umeelekea kibla. Sasa mimi nikisema nifanye hivi na hivi, yale yote watu watayaacha, nitakuja kuvuma mimi.
Watachukua hatua.
Mbaya yule, sijui kamfanya hivi, sijui kampeleka polisi, sijui nini. Sita, mimi na hukumu ya Mungu na mtume tu, wala sina kinyongo nayo. Mama jua ampelekeni chakula haya, mchele huo haya, unga huo, sijui nini hichi, sijui nini hichi. Sasa leo huyu kapata shetani gani kuja kunifanya hivi? Sikulia wala sikufanya ya huyu ananipiga. Aka Mungu kanifunga sauti yangu wala sikupiga kelele.
Kwa hata polisi hutaki kabisa.
Sitaki na hapa ndogo wangu. Shida gani? Mangapi nimefanyiwa? Nitasangaa hili.
Bibi kabila gani? Mzaramo.
Mimi mkwele kwetu Bagamoyo.
Una moyo wako.
Sitaki ndogo wangu.
Mwingine angeenda kushtaki. Lakini huyu waga anakuletea chakula nini?
Nakwambia huyu bibi kweli, na hapa kwa dini yangu ya Kiislamu ndogo wangu, hanipunji kitu chochote.
Chakula chote anakuletea.
Kila leo, kila kitu. Akitoka kazini akinikuta pale, bibi, haya haya chakula haya, nenda dukani kachukue hela nishaacha. Fanye sasa. Na mimi nakumbuka wema ule vibaya mwenzio kumfanyia roho mistaki ndogo wangu, wallahi na hapa sitaki kufanya roho dhaifu.
Si bwana bibi, kama ulivyomsikia bibi, nimejaribu kumchombeza, basi bibi twende polisi, huyo amekuumiza, amekujeruhi. Bibi ananiambia sitaki.
Hataki mwenyewe.
Ehe, mwenyewe hataki. Sasa wananzengo wanaona kwa nini bibi hataki
Wakati kapigwa, watu wamemsikia.
wakati kapigwa.
Inaonekana wakati anapewa kipigo, watu wameona.
Watu wameona. Watu wameona kabisa wakati bibi anapigwa. Lakini kitu kingine ambacho alikifanya yule mama alompiga baada ya kumuomba msamaha, lakini pia alimchukua akampeleka bibi hospitali na akamchukua bibi yuko naye nyumbani kwake. Anamuuguza nyumbani kwake, anamsaidia.
Hospitali kaongeaje? Kwa sababu kwa kupigwa kama vile hospitali si lazima arabie.
Ilibidi sasa hospitali walivyoenda kumbe waseme kwamba kaangukiwa na nini? Ukuta kwenye mkono huo baada ya kuvimba, ili kuficha ushahidi, kwa sababu bibi alisema mimi polisi siendi. Kwa hivyo mpeleka hospitali ikabidi wakaongope hivyo, walivyoongopa hivyo ndio hivyo amerudi nyumbani. Ila yule mama bibi anamhudumia yeye sasa. Yani kamchukua bibi yuko naye nyumbani kwake. Mimi nimemkuta bibi yuko nyumbani kwa mama alompiga. Sema mama sikumkuta, ila nikabahatika kupata namba yake ya simu na nikazungumza naye kwenye simu kutaka kujua imekuwaje kumpiga yule bibi. Kwa sababu kama angekuwa mama yake mzazi, je, kama amemtania hivyo angempiga?
Ingekuwaje?
Kwa nini ampige bibi wa watu mpaka anamuumiza mkono? Msikilize mwenyewe.
Jamani dada, ile bibi alikwambia kishasameheana, kama kitu kilitokea tukaombana msamaha, inabidi mnisamehe na nini. Sasa hadi nashinda kuongea, nilikuwa ni bahati mbaya. Alafu yeye mwenyewe alivyoniambia kuwa mwanangu amepotea, nikamwambia ulikuwa unataka nife na presha, mimi na presha. Kumbuka mwanangu nimpata kwa uchungu sana, ndio maana nilikuwa nilikasirika. Sasa tulishaombana msamaha, namhudumia hapa, bado watu wanaenda polisi, sijui wanaenda kufanya nini, mimi sijui. Ninachokuomba dada, naomba mnisamehe, ilikuwa sio kusudio langu, ilikuwa ni hasira. Naomba samahani, na tumeshamwomba msamaha, na sasa hivi amepelekwa kwenda kuangaliwa mkono, na bibi anaendelea vizuri, namwangalia. Ananichukia mimi, siwezi kumkosea mtu hata siku hii moja. Kila kitu tushasameheana na huyu bibi. Naomba samahani dada, sikujui na wewe nijui, lakini ona huruma kwa mwanamke mwenzio, nisamehe. Hana mtu anayemwangalia, mimi ndo namwangalia. Kama hiyo siku ilitokea ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, na yeye alinikasirisha. Lakini watu wanaongea maneno kibao, wanasema mara hizo nimelewa, mara yani, acha tu dada, namwachia Mungu.
Kwani ni kweli ulikuwa umelewa?
Dada. Nilikuwa najisikia mtimamu dada yake, lakini binadamu unapokuwa umefanya kosa ukakiri kosa, inabidi usamehewe. Lakini nimekiri kosa, bado wananifuatilia fuatilia maisha yangu kwa nini? Na kama nimeshaka leo bibi, tumeshaombana msamaha, tumeshasameheana, yote ya nini kuja kukuelezeni huku, yote ya nini?
Inaniuma.
Watu walichokuwa na kitafsiri wao kwamba bibi ameonewa kwa sababu wewe unamhudumia, unampa chakula, kwa hiyo unamnyanyasa.
Mwenyewe alivyoniambia mtoto wangu amepotea, mimi nikamwambia wewe ulikuwa unataka nife, utakufa wewe. Ndio hiyo kauli yangu niliongea na ninakiri nimefanya kosa, basi nisamehe. Na bibi nishamwomba msamaha, ile asubuhi nikampeleka hospitali, na wewe mwenyewe ulimkuta yuko hapa ndani kwangu. Kwa nini na wewe usisikilize yule bibi, na unasikiliza watu huko?
Ndiyo.
Naomba mnisamehe, niko chini ya miguu yenu. Bibi tulishasameheana na mpaka sasa hivi bibi anaendelea vizuri.
Gea, mimi kama nimemuelewa mama.
Nataka nikuulize Jose Mara, umechukua msamaha, umeupokea msamaha?
Mimi nishausamehe.
Kausamee Jose. Mpaka hapo.
Yaani mimi mpaka hapo kama bibi mwenyewe ameshakubaliana na hiyo hali, na bibi ameshapokea msamaha.
Sasa wananzengo, nikikwambia Husna, simu nilizokuwa napigiwa mimi huko afu ni mbali bwana.
Halafu sasa
Lakini sawa Gea, unajua
Unakumbuka?
ndio.
ngombe kitu kupigiwa simu kama hivyo, kuitwa nini ni sawa. Kwa sababu gani? Matukio kama haya, kama ingelikuwa pengine alopigwa kijana kama wewe, huenda watu wangechukulia poa. Si una nguvu zako bwana, utajua mwenyewe.
Ndio. Kweli, lakini ya bibi
Lakini sasa wanaangalia hali aliyokuwa nayo yule bibi, mtu mzima.
Bibi.
Umesema bibi hana watoto, ana yule mama ndo mtu ambaye anamsaidia saidia.
hana watoto.
Kwa hiyo linavyotokea tukio kama hilo, ndo haya masuala ya ukatili watu wazima.
Husna, hayo yote yashatokea, lakini sasa matokeo yake tunakuja kwenye matokeo.
Ngoja nikwambie kitu. Nakuja issue hapa, kwa nini wananzengo wamefikia hatua hii? Umenielewa mpaka pale? Kwa maana kwamba wamechukulia mazingira hayo, ni mtu mzima. Sasa unajua pia ni rahisi sana kusema kapigwa, lakini ukivuta picha au Mwenyezi Mungu angetuonyesha kipigo namna kilivyokuwa, na unajua bibi mtu mzima kakaa chini tu mpaka mkono umetenguka, sio jambo dogo.
Kipiga alichopigwa bibi. Katulia akajisemea mwenyewe, sikupiga kelele, sikufanya chochote. Ukiingia tu kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Geah Habibu utamuona bibi. Nimempiga.
Hakupiga kelele, kapigwa. Kwa hiyo watu sasa mtaani, maana tunasema kila siku kwamba uovu mtaani unafichuliwa na wananchi wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na wao inavyoonekana, pamoja na kwamba misamaha imepita, hawajaridhika na hichi kitendo, kwa sababu ni bibi mtu mzima anapigwaje kwenye kiwango hiki? Je, akiendelea kesho, kesho kutwa?
Mpaka avunjwe mkono.
Ndio maana wao wametaka taarifa kama hizi kufanya nini? Kutoka, ambayo sioni kama ni tatizo muhimu.
Kuzifikisha. Sio tatizo. Kwa tatizo sio tatizo, lakini Husna na uhakika huyu mama amekoma.
Matukio kama haya. Na mimi mama sasa wakati anazungumza hivi alivyozungumza, kweli kabisa mimi naona mtu amekiri kosa, kwa sababu mtu ambaye
Mpaka kalia.
Amekiri, yeah.
amefanya ile jambo kwa ujeuri alafu hana habari angeweza kuzungumza chochote.
Yeah.
Kwanza angeachana naye, kamchukua anaishi naye, lakini uzuri ni kwamba hata historia kabla ya tukio hili ndo mtu ambaye anamwangalia, ndo mtu ambaye anamsaidia.
Anaishi naye.
Je, wale wengine vipi, wanatoa support yote kwa huyo?
Nilikuwa nakuja huku Husna.
Watu wa support gani? Bibi anaangaliwa na huyo mama mwenyewe.
Nilikuwa nakuja huku. Wao wamekuja kwenye huku kwenye matatizo.
We, wamekuja kwenye kupigwa tu, lakini kwenye mchele na sukari aka.
Kwenye kupigwa. Kwenye mchele na sukari, kwenye kumhudumia hawapo. Wala hawataki.
Hao ndo wananzengo.
Wananzengo. Kwa sababu hawa wananzengo hao kama wangekuwa wamesimamia kweli kwenye kwa bibi.
Hawataki mchezo.
Kwanza huyu bibi wangemchukua, wao ndio wangempeleka hospitali, wao ndio wamekaa naye, alafu sasa wangeanzisha hayo.
You never know, hospitali labda alikuwa kwenye mikono yao wale, kwa hiyo ingeweza kuwa ngumu.
Mama sikasema huyu kampeleka mwenyewe alompiga.
Mikono ya nani? Hospitali kampeleka mwenyewe alompiga.
Na hapo nyumbani yuko kwa
Unafikiri mikono ya wananchi?
Huyo amesema kwamba hawa wananzengo ilikuwa ndo wao wamchukue wampeleke hospitali. Ndio nasemaje, kama alikuwa kwenye mikono ya mwenyewe kama huyo alompiga, wangempataje?
Okay.
Kwa sababu pengine kampiga yeye na akasema
Si majirani sasa. Hao wananzengo ndio wenyewe majirani.
hiyo 9, lakini 10 bibi mwenyewe.
Hataki. Bibi hataki kiukweli.
Na bibi anavyozungumza azungumzi katika mazingira kama vile ndo nitafanyaje mie mnyonge, azungumzi hivyo. Yani yeye anazungumza kama ili jambo limetokea binadamu na vitu kama.
Ni bahati mbaya yana.
Na
Ila sasa msiwaseme sana wananzengo, kwa sababu wananzengo hawa ndio wanaofichua mambo yanayofanyika mitaani.
Walichokifanya ni sawa.
Sawa, hatujakataa, sawa.
Kesho akirudia itakuwaje? Si msamaha tumeupokea.
Lakini bibi pia akatumia hekima.
Ni bibi, ushasema bibi tena.
Maana kuna maisha baada ya tukio.
Ndio.
Nakwambia bibi ana ihsani, bibi ana utu, bibi ana utu.
Bibi ana hisani yake.
Yaani bibi anakumbuka fadhila.
Bibi pia kaangalia kakumbuka pia na kesho.
Lakini unajua bibi naye pia mtu eh? Bibi amekumbuka fadhila, bibi anajua kwamba
Bibi mtu.
Na hili pia ni somo, unajua.
mimi natendewa mazuri
Hii elimu kubwa sana.
Sana tena.
Yaani hii ni elimu kiimani na kimaisha kwa ile ambayo tunaishi nayo.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kwamba lazima mtu ukumbuke ihsani. Yaani baya moja lisifute mema yote.
Lisifute mema yote.
Kweli.
Ndio maana bibi hajataka kabisa kwenda polisi.
Hajataka matatizo.
Na bibi kashatumalizia, kashatufungia kipindi, lakini wananzengo hatutaki.
Ila na mimi kashatufungia.
Yaani ndio shida inayokuja hapo.
Mimi tuchukue nafasi hii kuwaomba wananzengo. Wamefanya jambo la maana kufichua haya matatizo.
Kabisa.
Sababu hatuwezi kusema nanyi mnaenda kushtaki yote ya nini? Watasema kumbe basi atapigwa mtu hapa, hatusemi.
Yeah.
Sisi tuwashukuru kwa kufichua mambo kama haya na waendelee kufichua mambo kama haya, hata kosa.
Ndio.
Lakini mumsamehe jirani yenu kakiri kosa.
Kabisa.
Kwa hiyo acheni maisha yaendelee.
Amekiri. Maisha tuendelee.
Na dada watu ni mstaarabu kiukweli, mimi nimempenda.
Bibi mstaarabu, dada mstaarabu, wote wamekutana kwa vizuri.
Ana moyo dada wewe kumhudumia bibi, kumchukua kukaa naye nyumbani kwake, na siku zote kabla hajaumia bibi alikuwa akimhudumia kama kawaida. Kwa hiyo yani wanaanza kuona ile ajali
kuna mapungufu, bibi angezungumza, angesema.
Tutumie nafasi hii kuwaweka pamoja na sio kuwagombanisha.
Yeah, kweli.
Wananzengo pamoja na yule mama alompiga bibi.
Tusigombanishe.
Watu wasameane ili maisha yafanye nini? Yazidi kuendelea.
Bali hatuwagombanishi.
Sio sisi wananzengo kule, kwamba tutumie nafasi hii kwa pamoja kuweza kuhakikisha wale wanazidi kuwa pamoja na sio kuwagombanisha.
Usimwangalie huyo mama kwa jicho baya kwamba mnyanyasaji, mkatili. Unajua hicho ndio sasa hivi kilivyo mtaani. Kitu kilichopo mtaani sasa hivi kila mtu anamwangalia mama kwamba ana roho mbaya kwa vile anamhudumia, kwa vile bibi watu hana mtoto ndio maana anamnyanyasa. Yaani hilo waliondoe.
Hayo yamepita.
Hekima itumike.
Tugange ajayo.